Naamka asubuhi, kila jambo haliko sawa, mambo yangu yote yamekuwa tafarani, kodi ya nyumba nadaiwa, mwenye nyumba hanielewi. Mwanzo wa siku hiyo umekuwa mbaya kwangu, mara simu inaita nikitazama, kumbe mama. Tena kwa huzuni anasema maneno haya.
Halo, baba yako anaumwa sana. Tena fanya hima tupate pesa awaishwe hospitali. Tukichelewa kidogo tu tutamkosa, tutamkosa.
Nikaomba msaada kwa ndugu jamaa na marafiki, nikageuziwa kisogo, kafikiria tujuani, wakaanza kunibeza, matusi kunitukana, hata nilowasaidia wakajitenga na mimi. Ndipo nikakumbuka amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Sema kwa Mungu jamani, hey, adui zako wote, hey, yeah. Mungu wetu ni niko ambaye niko. Mungu ni mwema siku zote. Hey, waliokutukana kwa maneno mabaya, ipo siku nitamiliki. Hey, yaliyopita si ndwele mama. Hey, ganga yajayo yoyo. Yawezekana umeshakata tamaa ndugu yangu, kila uendako wanakukataa. Yawezekana umeshakata tamaa mama yangu, mama, kila ushikacho hakishikiki kinapotea. Uliwategemea rafiki zako wamekukimbia, futa machozi usoni pako mama. Uliwategemea na ndugu zako wakakukimbia, futa machozi mama. Kazini umefukuzwa, sawa, nyamaza. Tumaini la maisha yako limepotea. Maadui wamekusanyika, wanasimulia na kuanguka kwako. Kumbe yupo Mungu afutaye maneno yao. Wanadhani ya kwamba Mungu amekuacha, ila wamesahau yanapita tu. Lakini ipo siku Mungu atawashangaza. Kama majumba nitajenga, magari nayo nitamiliki. Mungu sio mwanadamu, ipo siku atawashangaza adui zako wote. Hey, atawashangaza. Oh, oh. Futa machozi, nyamaza, nyamaza, waambie kwa ujasiri, yeah, yeah, yeah. Waambie watu wote jamani, nyamaza, nyamaza kijana. Hey, waliosema hutaoa.